Maswali machache. Swali la kwanza. Leo bwana tunaye bwana John Da Mpya, mkurugenzi.
Mkuu.
Mkurugenzi, karibu kwa kuuliza swali moja.
Nina maswali matatu.
Naomba moja kwanza, alafu nitajibu, alafu utaendelea. Swali la kwanza.
Kwanza mimi naitwa John Gitoba Ramki.
Yes.
Swali hilo ulilosema.
Ndio.
Jana juzi Tundu Lissu akiwa Bariadi na mkoa wa Simiyu kwa ujumla amezungumza swala la vitambulisho vya taifa in detail sana, na akajaribu kuonyesha watu wananchi kwamba vitambulisho vya taifa ni mradi wa utapeli, na akatoa hoja kwamba mamlaka inayokusanya fedha za wananchi kwa Tanzania hapa iliyokasimiwa mamlaka ni TRA, na akasema vile vitambulisho vya taifa vilikuwa vinaratibiwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ambao makusanyo yake wala makusanyo ya zile fedha hayajawa documented popote pale, na ndiyo yaliyotumika kuhakikisha kwamba yanasimamia yanaendesha kampeni za CCM. Na akasema kwamba mgombea wa CCM anasema vile vitambulisho vitatumika kwenda hata kuombea mkopo au dhamana, lakini akawaita baadhi ya watu jukwaani, wakati anajenga hoja kwamba kitambulisho hakina hata jina, hakina chochote kile, kwa hiyo huu ni utapeli na ulaghai wa CCM kwamba imewaletea maisha mepesi wajasiriamali, lakini kumbe ni mradi wa upigaji fedha. Tunaomba in detail pole pole uliweke wazi hili kwa sababu ni tuhuma kubwa sana ambazo zimetolewa. Je, kwanza utaratibu wa ukusanyaji wa fedha za vitambulisho vya taifa ulikuwa according to the law, na je matumizi ni kweli vinahusika katika dhamana kama mikopo?
Haya. Moja, mgombea wa chama cha Mbowe ni mtu muongo sana sana. Hivi ni TRA peke yake inakusanya fedha hapa nchini? Tuanzie hapo. Na nataka hoja ya uongo unaijibu kwa ufupi tu. Hivi ni TRA peke yake inakusanya fedha mapato hapa Tanzania? Mimi nitasema ni uongo mkubwa. Mamlaka ya bandari inakusanya pesa, haikusanyi? Inakusanya pesa. TANAPA inakusanya fedha, haikusanyi? Inakusanya pesa. Halmashauri za wilaya kote nchini Tanzania zinakusanya fedha, hazikusanyi? Zinakusanya fedha. Ndio maana ukiwa unajua mambo utafahamu mapato ya serikali yamegawanyika kwenye maeneo kadhaa. Umenielewa? Mojawapo yako mambo yanaitwa maduhuli. Maduhuli, Kiingereza wanasema non-tax revenue. Vitambulisho vinaingia humo kwenye maduhuli. Wewe unachotakiwa kufanya, muulize mgombea wa chama cha Mbowe, mtu laghai wa kisiasa, unajua maduhuli, non-tax revenue? Anasema kitambulisho hakina jina la mtu. Huyu naye amepitwa na wakati. Kitambulisho kina barcode. Ujue jina kwenye kitambulisho sio taarifa ya ndani kuna nini. Lakini kubwa kuliko, kwa nini vitambulisho vilikuja? Vilikuja kuondoa adha ya wajasiriamali wadogo walikuwa wanaipata kwa kutozwa fedha bila utaratibu. Sisi Kiingereza nasema tume systematize kwanza kwamba sasa hivi wajasiriamali wote nchini Tanzania ambao mapato yao hayazidi 4 million kwa mwaka anatakiwa apewe kitambulisho. Sasa nikwapie mfano mahususi, kwa sababu umesema umetaka nikujibu in detail, yani kwa umakini na umahususi. Mimi nilipata heshima kipindi fulani kutumika kama mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkuu wa wilaya ya Musoma. Pale Ubungo ilikuwa kila siku iendayo kwa Mungu, mjasiriamali mdogo katika soko la mahakama ya ndizi analipa kati ya shilingi 2,000 mpaka 3,000 kwa siku. 2,000 mpaka 3,000 kwa siku. Halafu mwingine kwa mwezi analipa kati ya 150,000 mpaka 500,000. Mahakama ya ndizi hapo watu walikuwa na madeni ya kulipa tozo tu zisizoeleweka. Sasa nikupe hesabu. Yule analipa shilingi 2000. 2000 katika mwaka mzima, mwaka mzima, mwaka mzima tuna siku 365 mwaka mfupi, mara 365, si biashara nafanya kila siku, ni 730,000 kwa mwaka. 730,000 mjasiriamali analipa hiyo kwa mwaka. Rais Magufuli kaja akaweka ubunifu akasema, nataka mtu alipe 20,000 tu kwa mwaka mzima. Haya, niambie, 730,000 ambayo huenda anakula mtu wakati mwingine na shilingi 20,000 provided kile kitambulisho umekilipia hiyo kwa mwaka mmoja. Kama mgombea wa chama cha Mbowe na mwakilishi mkazi mabeberu hapa nchini hawezi kuona jambo hili, huyu si mwenzetu. Mimi namshauri aende mahakama ya Ndizi Mabibo akaulize, sisi tunajuana pale. Na ndio maana wanaosema tuna jambo letu la 28, ukweli wa rohoni tunataka tufundishe ulimwengu ya kwamba Tanzania ni nchi huru, inaenda kuamua mambo yake yenyewe, na vibaraka wa mabeberu hawatakuwa na chao hapa tarehe 28. Watanzania tuna jambo letu. Inauma sana mtu anahadaa watu, oh, vitambulisho vimenunua magari. Hivi kweli kabisa hapa tuna bunge linasoma taarifa za serikali kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu, mambo yote yako vizuri. Leo kwenye kampeni, unajua kwa nini amesema vile? Yule amejiingiza, ametuingiza sisi CCM, anajua sisi tutamfungulia mashtaka, umenielewa, ya defamation, yani anatuchafulia jina la chama. Basi nishakwambia mimi ndo msemaji hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM na chama chetu, hatumfungulii mashtaka ngo. Sisi tunamjua, sisi tunamjua yule. Anataka sisi tuiduke, yani tu panic. Kwa nini? Kasema sisi tu hela za wajasiriamali tumekwenda kule kununua magari ya CCM. Nawaambieje, kabla vitambulisho vya serikali ya vijaja, wa viongozi wote wa CCM tuna ma V8. V8 unaijua wewe? V8 ndio tunatembelea sisi. Katibu mtendaji, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ana Toyota hard top 1HZ, halafu anaweka AC muda wote. Anatufananisha na sisi? Katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mle mle, na sasa hivi tuna upgrade. Wale wa mkoani wale wanapigwa LX. Umeelewa vizuri? Sasa mimi namuelewa Tundu Lissu kwa sababu wao wanavipika hapo vile ngazi ya mkoa. Unanielewa? Sisi tumeshaondoka. Kiongozi na mtendaji wa chama hapandi pick up. Pick up ni ya kuwekea majani ya ng'ombe na vitu kama hivi. Hiko ndio chama chake. Kwa hiyo sisi ndio tunarudia tena, anatuchokonoa, atuchokonoleki. Na yule sisi hatumfungulii makosa mashtaka ya kutuchafua. Hatufanyi hivyo, tunamsubiri tarehe 28. Umenielewa? Watanzania tukamalizane naye. Na yule namuonea huruma kwa sababu hamjui Mbowe. Sisi ambao tumekuja Dar es Salaam hapa miaka mingi tunamfahamu Mbowe. Umenielewa vizuri? Mimi nimekuja hapa mwaka 88 na treni. Namfahamu Mbowe. Alimchomeka kwenye umakamu wa mwenyekiti, akamchomeka kwenye urais. Urais ni wa Magufuli tarehe 28. Yule ndiyo kwisha. Aamue kurudi Ubelgiji, aamue kurudi Amerika, ambako sisi tunajua waliomtuma wana jambo naye wao pia huko. Umenielewa bwana? Haya, swali jingine.
Asante.
Karibu sana bwana.
Jina langu naitwa Hafidh Kido kutoka Jamvi la Habari. Kule upande wa Zanzibar, kura zinapigwa tarehe mara mbili, tarehe 27 na tarehe 28. Na kuna baadhi ya wagombea walikuwa wanatumia namna ya kuwashawishi wanachama wao wapige kura siku moja. Hili kama chama nyinyi limewaathiri namna gani na mnalitengenezaje kuliko mstari?
Kama unafahamu ya kwamba uchaguzi ni jambo la kisheria, na sisi vyama vya siasa wote tumeshirikishwa kutoka mwanzo mpaka hatua hii tuliokuwa nayo sasa hivi. Sisi tunaendelea kuunga mkono mambo yote yanayoendelea sasa hivi kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na sheria ya uchaguzi kule Zanzibar. Na tuwaambie tu wananchi kule Zanzibar, Wapuuze maneno ya mfamaji, mgombea wa chama cha Kabwe nafasi ya urais kule Zanzibar, ambaye kwa kweli yule ashakwama na ameshaona hii haikwamki. Sasa anaanza kuleta lugha za kuhadaa watu na kutoa taarifa potofu. Tarehe ya kupiga kura wananchi inafahamika, ni tarehe 28 Oktoba. Nje ya hapo itakuwa haijahusika kama ambavyo tumeieleza kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Lakini mimi bado nadhani nimruhusu mkurugenzi mkuu wa Daa Mpya aseme swali la mwisho alafu tutamaliza. Karibu sana bwana.
Asante. Nasimama hapo kwa mgombea wa Freeman.
Umeona tena ni mgombea wa Freeman yule, mnanielewa?
Juzi katibu mkuu wa chama chako wakati akiongea na waandishi wa habari baada ya kufanya kikao na mabalozi, alisema kipindi hiki CCM itashinda kwa kishindo zaidi ya kihistoria kwa sababu anashindana na vyama dhaifu.
Yes. Ndugu Bashiru Ali Kakuru. Ndio. Ndio.
Lakini tumeona Tundu Lissu mpinzani wenu huko anakopita amekuwa akikusanya kijiji sana, amekuwa akipata umati mkubwa sana wa watu, na mpaka akafikia mahali kasema kwa umati huu sitakubali kuibiwa kula. Sasa ninyi mnabeza kwamba hawa watu mtawashinda asubuhi, lakini hali halisi huko on the ground tunaona nao wana wafuasi na wanafanya kazi. Hiki kiburi chenu mnakitoa wapi? Swali la mwisho kidogo. Chato leo asubuhi wakati Lissu akifanya mkutano Manyoni, ameeleza masikitiko yake dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi Rais John Magufuli kwamba kijijini kwake Chato amejijengea uwanja mkubwa, lakini wakati amefika kijijini Chato Lissu amesema amepokelewa na wananchi wanalalamika hawana huduma ya maji. Anasema Lissu mwenyewe hii ni misuse of resources, kwamba unajenga uwanja wa mabilioni lakini kijiji hicho hicho ulichoenda kujenga uwanja nyumbani kwako ili unakwenda mara moja kwa mwaka au mara mbili, lakini hakuna maji Chato.
Sawa.
Weka sawa hili kidogo.
Moja, nianze swali la pili. Nimeshatolea ufafanuzi mara nyingi sana sana kuhusu habari ya uwanja wa ndege wa Geita uliokuwepo wilayani Chato, kilomita 20 mbali kutoka anapoishi John Pombe Joseph Magufuli. Ni vizuri ikafahamika hivyo. Uwanja uliokuwepo kule unaozungumzwa na mgombea wa chama cha Mbowe ni uwanja ulioko mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, kilomita 20 kutoka anapoishi nyumbani kwake John Pombe Joseph Magufuli. Hili nalifahamu kwa vitendo. Nimekaa mimi Geita, nimekwenda Geita mara kadhaa, nimekwenda Chato na nimekwenda kuangalia jambo hili. Nasema viwanja vya ndege vinajengwa kila pahala nchi hii. Hata tulivyokwenda Singida tumesema kijengwe kiwanja cha ndege cha kuwezesha Bombardier kutua. Songea hivyo hivyo. Mpanda tulishajenga. Yule bwana huyu mgombea wa chama cha Mbowe na mwakilishi mkazi wa mabeberu hapa nchini akasema kiwanja cha Mpanda kina majani, yani hakitumiki. Nauliza, huyu ni mgombea urais, haelewi ya kwamba Katavi National Park ni mojawapo ya mbuga za wanyama kubwa Afrika Mashariki ambayo inavutia watalii wengi. Zamani tulikuwa tunawapeleka na vikaravani, vile vindege vidogo vya injini moja. Leo tunapeleka Bombardier, inashusha watalii wengi, pesa inaingia kwenye nchi yetu, inabeba watalii, inaondoka nao. Huyu haelewi maana kabisa ya Katavi National Park na umuhimu wa uchumi wetu tukipeleka mbele utalii. Pale Geita na anapopakana na Kagera kuna mbuga tatu. Kuna pori la Biharamulo, lilikuwa pori zamani. Rumanyika pori zamani. Burigi pori zamani. Tumegeuza hizo zote mbuga za wanyama. Unataka Watu kutoka ng'ambo, hasa wazungu, waje huko waangalie swala, swala Tomi, pundamilia, simba, na kwa kuangalia tu tunachukua pesa pale, ndio inajenga madarasa, vituo vya afya, barabara. Hao wazungu hawaendi na magari, muda wao ni mdogo, wanahitaji ndege kubwa ya kuwapeleka kwa haraka. Ndio tukaweka uwanja wa ndege wa Geita ambayo haikuwahi kuwa na uwanja wa ndege. Nashangaa Nongwa ya watu wa Geita kujengewa uwanja wa ndege inatoka wapi? Mbona kote anazungumza, azungumzi Singida kuna uwanja wa ndege, mbona hasemi tunaenda kujenga? Mbona hasemi kwamba Mwanza tumejenga uwanja wa ndege mkubwa? Mbona hasemi Kilimanjaro, tena kwenye jimbo ambalo sasa hivi Hai anakwenda, ndugu Mbowe anakwenda kupumzika pale Hai, ndio tumejenga Kilimanjaro International Airport. Mbona hasemi? Hasa mtu kama huyu kwa kweli inasikitisha sana, ambaye anashindwa kuona mambo haya makubwa yamefanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini kubwa kuliko nitoe shule kwake, na ninaomba unifikishie kwa kweli kwa mgombea wa Mbowe, naomba unifikishie kwa sababu nafahamu sielewi uelewa wake vizuri ukoje. Viwanja vya ndege vinapojengwa huwa kinajengwa kiwanja na mbadala wake, alternative airport, ili kama kunatokezea tatizo wakati wa kutua ndege pale na mafuta yameshapungua, lazima atue, anaweza ku reroute kwenda kwenye uwanja mwingine wa karibu. Uwanja wa ndege wa Chato Geita, ukiacha ya kwamba kwa sababu ya kiuchumi Burigi, Chato, Lumanyika na wenzake, uwanja wa ndege wa Chato, uwanja wa ndege wa mkoa wa Geita kitaalamu unaitwa a strategic aerodrome. Yaani maana yake ule uwanja unatakiwa kuwa na matumizi yote ya uwanja unaofanana na uwanja wa Mwanza. Ndege ikishindwa kutua kwa dharura Rwanda, Burundi, watatua Geita. Ikishindwa pale, Mungu apishilie mbali, pale Mwanza watatua Geita. Wakishindwa Entebbe, Mwanza iko bize, watatua Geita. Hili ni jambo la planning tu na tumekuwa nalo muda mrefu, na ufahamu tunahitaji kiwanja hicho, a strategic aerodrome, uwanja wa ndege wa kimkakati katika eneo hilo la maziwa makuu, kwa sababu ufahamu ya kwamba Rwanda, Burundi, eneo kubwa la Kongo, eneo la Uganda, eneo lote la ziwa Victoria, sisi ndio tunasimamia anga. Tanzania ndio ile anga lote lile, anga yote ya Rwanda, anga yote ya Burundi na sehemu kubwa ya anga ya Kongo, sisi ndio tunaisimamia usalama wake. Kwa ndege zikipita juu ya Rwanda na Burundi, maelezo ilikuwa ndege gani ilipita, ni sisi tunatoa. Ndio maana kwenye uwanja wa ndege wa pale Mwanza tumeweka ile rada kubwa kabisa inasoma eneo lote la maziwa makuu. Huwezi kuwa na rada kubwa uwanja wa ndege Mwanza huna a strategic aerodrome, uwanja wa ndege mbadala kama kikitokea kitu chochote. Mgombea urais wa chama cha Mbowe na elimu yote alikuwa nayo, sielewi ni matatizo yaliyompata, anashindwa kuona hili jambo bayana kabisa. Mwisho, hichi kiburi cha kushinda tunapata wapi? Nilikwambia uchaguzi ni process. Mtaji wetu tunaozungumza sisi tumeanza nao 2016. Tumefanya kazi nzuri, barabara, umeme, afya, maji, kila kitu. Watanzania wanatujua, unafahamu. Huo ndio mtaji tunao, 75% kabla hatujaingia kwenye makampeni haya, 75%. Kisha tunakuja mikutano hii. Hii mikutano haikupi ushindi. Sisi ambao tunajua elections, chaguzi na namna ya kuzifanya na kushinda, na sisi ndio tunashauri kimsingi nchi zote za kusini mwa Afrika huku, sisi ndio tunashauri namna ya kushinda. Nikwambie kitu kimoja, hata msukule watu huufuata, lakini useme jamani, nataka mchague msukule kuwa diwani hapa, hauwezi kupata. Watanzania wanajua mgombea urais na wanajua nini kituko. Nimetolea mfano tu kwamba hata msukule watu hufanya nini, hufuata. Na hasa katika nchi kama yetu ya Tanzania hapa ambayo tuna amani tele, hata misukule huwa si mara nyingi unaona, kwa sababu tuna hofu ya Mungu. Ukitokea msukule hapa, hata mimi nakuhakikishia nitakwenda kuuona una mikono yote miwili, Umenyoa nywele, una miguu, unanielewa? Sasa wewe usihangaike na hii mikutano, ndio demokrasia hii. Lakini nakuhakikishia kitu kimoja, tarehe 28 tunafundisha watu adabu ambao hawafahamu ya kwamba nchi hii sio masikini na tunaweza tukaamua hatima yetu sisi wenyewe na hatumtegemei mtu yoyote, kwa sababu huo uwezo Mungu ametupa, waasisi wetu wametuwekea, na Rais Magufuli ndio kiongozi wa kwanza Afrika anatimiza maono ya waasisi ya kufanya, Kiingereza wanaita economic liberation, yani ukombozi wa kiuchumi. Tarehe 28, ndugu wananchi, tuna jambo letu, tujitokeze tukapige kura za ndio kwa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, kura za ushindi, kura za heshima, za kuambia kwamba Tanzania Mungu alitupenda tangu mwanzo. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.